Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, na kuuliza swali hapo ulipo wewe, je, upo katika majaribio ya kujaribiwa au umefungwa? Majaribio maana yake, je, Allah tabaraka wa taala anakupa mitihani? Kwa sababu hakuna mwanadamu atakayeishi katika huu mgongo wa ardhi isipokuwa lazima atapata mitihani mbalimbali. Hata manabii pia vile vile walipata mitihani mbalimbali. Au wewe unafungwa, umefungwa kwa sababu unaweza ukahisi kwamba upo kwenye mitihani ukawa unafanya subra, kumbe umefungwa kiasi ambacho ikawa mambo yanakuzidia na wala hauoni ufumbuzi wake. Wamuomba Allah tabaraka wa taala usiku na mchana, lakini kwa sababu mafundo yanafunguliwa kwa sababu na wewe upo katika mafungo na unahisi unatahiniwa, umepewa mtihani na Allah tabaraka wa taala, ukawa unasubiria kwamba rehma za Allah zitakuja, mwisho wa siku mambo yanazidi kuwa magumu, hata zurtumul maqaburi, mpaka unajikuta unaingia katika kaburi. Wewe upo katika kipengele gani? Umepewa mtihani au umefungwa? Vifungo vinavyotokana na mashaitani, vifungo vinavyotokana na majini, vifungo vinavyotokana na uchawi, ama vifungo vinavyotokana na hasadi, nuksi pamoja na vijicho. Haya ni mambo mawili ambayo yanahitaji tafakuri kubwa sana. Unaweza ukastopisha clip yako hii unayoitazama kisha ukatafakari kama dakika 5 ili upate kujua kwamba umefungwa au umepata mtihani. Allah tabaraka wa taala anakutihani. Emu ifikirie nafsi yako hivi sasa. Unaweza ukastopisha hii clip kisha ukatazama nafsi yako, baina yako wewe na nafsi yako mnazungumza nini? Ukijiona unapitia mitihani hali ya kuwa umepata utulivu, hauna shaka, amani tele ulionayo, licha ya kwamba maradhi yanakuijilia wewe na watoto wako na familia yako, licha ya kuwa mali zako zinaharibika, mambo hayawi, lakini moyo wako umepata amani, tumaanina ile ya kweli. Ala bidhikrillahi tatumainul qulubi. Na pale unaposikia kwamba Allah tabaraka wa taala anawapa mitihani waja wake na kweli nafsi yako ikawa imetulia, basi jua huo ni mtihani Allah tabaraka wa taala anakutihani. Lakini unapozungumza na nafsi yako au maradhi na tabu unazozipitia katika hayo niliyoyataja, alafu ukawa unajikuta kwamba nafsi yako haina amani, yani unapitia dhiki na nafsi yako haina amani, basi jua wewe umefungwa miongoni mwa vifungo katika vipengele hivyo tulivyovitaja. Lakini pia tazama nafsi yako inakinzana vipi na yale ambayo unayafikiria katika akili yako. Mwanadamu unaweza kuwa unapitia mitihani, kwa mfano unafanya biashara zako haziendi, kila unachokifanya unapambana, lakini unapata anguko kubwa. Unajikuta unapigana, unatumia fedha nyingi, lakini unapata anguko kubwa lililojaa madeni ndani yake. Lakini ukikaa ulimwengu wako wa kiroho, kwa sababu kila mwanadamu ana pande mbili, ana pande hii hapa ya kiwiliwili ambayo ni maisha ya kilimwengu tunaoishi na bodi tunaloliona, lakini wewe hapo ulipo una ulimwengu wa kiroho wenye nguvu yake, wenye asili yake, ambao huo ulimwengu wa kiroho wao unakuwa unajua ulimwengu huo riziki iliyowekwa na Allah tabaraka wa taala juu ya maisha yako. Ndio maana unaweza kujikuta kuna mtu mmoja akikaa anapitia maisha magumu, lakini nafsi yake inakataa, inasema haya sio maisha yangu, mi maisha yangu ni kuwa tajiri mmoja mkubwa sana, au tajiri wa kati na kati, au mi ni mfanyabiashara mkubwa sana, au mi ni kiongozi mkubwa sana wa serikali, au mimi. Kuna watu wanaishi katika uongozi, katika vyama tofauti tofauti, katika vyeo vya serikali, lakini nafsi yake inamtuma kwamba yeye ni kiongozi mkubwa, lakini hafiki pale, anajikuta amekwama hapa. Basi ile nafsi yako inavyokuaminisha wewe haukutakiwa wewe kuwa hapo, huo ndo uhakika, wewe hukutakiwa kuwa hapo. Kuna mahala ulipotakiwa kuwa, lakini umefungwa katika njia zinazotokana na uchawi, katika njia zinazotokana na mashaitani wa kijini, katika njia zinazotokana na hasadi za walimwengu waliokuzunguka, katika njia zinazotokana na vijicho na mambo mengi na matamko mbalimbali, yakiwepo matamko ya laana. Unajua, tunapenda kuzungumza kwa visa, tunapenda kuzungumza kwa mifano tofauti tofauti ili watu waweze kutuelewa.
Hebu sikiliza kisa hiki ambacho kinaweza kikakufaa na ukajua we maisha unayoyapitia. Je, upo katika majaribio? Allah tabaraka wa taala anakujaribu kwa kukuza imani yako, au unasubiria imani yako ipande, kumbe mbingu haijui kabisa juu ya majaribio yako? Ni binadamu ambao unazunguka nao, unaishi nao, ndio wamekufunga, unajikuta mambo yako hayaendi, watoto kila siku wanaumwa ili mradi utoe fedha. We mwenyewe mambo yako yanaharibika, mitihani inakuja ili mradi fedha imetoka. Haufikii malengo yako, basi jua umefungwa, hasa nafsi yako ikiwa inakutuma wewe ni mtu mwingine. Ala bidhikrillahi tatmainnul qulub. Jueni kupitia utaji wa Allah ninaotamka leo, nyoyo zenu zipate kutulia. Na 771 hiyo namba, alama kujumlisha 255 658 914 771 ndo tulizo linalokwenda kuondosha yote, na utapata tumaanina ya kweli ambayo itakufikisha pale unapotarajia. Sikiliza kisa hiki. Kuna bwana mmoja asili yake ni Mnyamwezi kutoka Tabora. Bwana huyu alikuja katika ardhi ya Dar es Salaam miaka ya nyuma sana huko. Kaja kwa ndugu yake katika ardhi ya Kawe, akakaa, mwisho siku akaondoka akawa winga Kariakoo. Mnajua masuala ya winga, mawinga wanafahamu namna ambavyo fedha wanaitoa kwa wateja na kwenda kuchukua kitu mahala na kumrejeshea mteja, na anajikuta huyu winga anapata faida kubwa. Huyu bwana amepambana katika hali hiyo kiasi ambacho maduka mengi yakawa yamemzoea, kiasi ambacho mpaka kuna duka moja ambalo duka hilo ndo hasa alikuwa akienda kuchukua bidhaa ambazo yeye anazitangaza katika mitandao yake ya kijamii. Lakini duka lile lilikuwa ni duka la kawaida tu lenye mzigo kama milioni 20 30, ndo hasa ulikuwa mtaji katika duka hilo. Siku moja yule bwana amefika pale, alafu ghafla mwenye duka ambaye tayari wameshatengeneza ujamaa, urafiki, mwenye duka kapata dharura ambayo inamlazimu ndani ya masaa mawili atoke katika duka lake, na pale akitazama haoni mtu ambaye anaweza kamwamini, akaja pale akakaa akashika lile duka kwa hayo masaa mawili. Lakini kufunga pia ni uongo, kwa sababu ni nyakati ambazo kidogo riski zile za dakika za mwisho zinapatikana. Hivyo akamwambia, ndugu yangu, wewe nakujua mpaka unapoishi nakujua, naomba ukae hapa ili uweze kupigana kidogo hizi dakika chache nitakazorejea, sina muda mrefu. Yeye akamdanganya akamwambia kama nusu saa dakika 10 nitarejea, naomba ukae. Yule jamaa akaingia, na kwa sababu ni mzoefu wa mambo, ni mzoefu wa biashara, najua nguo fulani waga nakuja nachukua kwa kiasi kadhaa, nikimpelekea mteja mimi nampiga kiasi kadhaa, faida yangu inakuwa hivi. Jamaa akakaa dukani. Yule bwana ndani ya masaa mawili aliyokuwa hayupo, mpaka anarejea anakuta lile duka watu wapo wengi na wananunua nguo. Kuja kukuta mahesabu alionayo yule bwana masaa mawili, yule mwenye duka ni mahesabu ya wiki nzima, jamaa akapata kwa masaa mawili. Naomba mnielewe vizuri hapa, mtu ana kismati. Je, wewe ulikuwa una kismati? Ulikuwa una mvuto? Mambo yako yalikuwa ukiagusa yanakwenda? Ulikuwa unakula smoothie? Ukikaa tu ukisema mambo yanakwenda? Huyu bwana alikuwa pale dukani masaa mawili. Huyu bwana mahesabu aliyoyakuta ni ya wiki mbili kama sio wiki moja, zaidi ya 2,300,000 zimelala pale na jamaa na faida yake mfukoni. Mwenye duka alivyofika, unajua lazima uwe na akili, huwezi kukurupuka tu na kuanza kumsifia mtu. Jamaa alivyofika akakabidhi duka. Baada ya kukabidhi duka, kupiga mahesabu, fedha ziko sawa, lakini anashangaa masaa mawili jamaa akafanya biashara kubwa ambayo yeye hawezi kuifanya. Yule bana akaondoka, akasahau. Siku mbili tatu mbele, biashara ikarudi vile vile, hali ya kawaida. Akakaa katika kutafakari mwenye duka akasema, ngoja nimjaribu tena. Akampigia simu, fulani uko wapi? Akamwambia niko sehemu fulani. Hebu njoo, angalia fungu la kukosa, fungu lililofungwa, wewe umefungwa. Yule jamaa akaja, baada ya kufika pale akamwambia, bana, naomba tena unikuachie duka, lakini leo itakuwa siku nzima ndugu yangu. Jamaa akasema hapana, haina shida, mimi nitakaa, kwa sababu kule anahangaika kule, lakini hapa wateja wakipita yeye anajua anazungumza lugha gani. Yule bana akatoka, lakini pale pale akatafuta mtu ambaye huyu bwana hamjui, ili atazame aone. Unajua binadamu huwezi kumwamini mtu moja kwa moja. Yule bana akakaa dukani. Ndugu yangu unaonitazama, kipenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, baada ya kukaa yule jamaa alikuwa na kismati cha biashara. Na hapa mnaonitazama wengi mlikuwa hivyo, lakini mshaharibika.
Kuna watu wana nuksi lakini si za asili, sio riziki yao waliojaliwa na Allah. Kuna wengine mnanitazama hapa, Allah alikuwa kawapangia muwe matajiri kama mabakhresa huko. Kuna wengine hapa mnaonitazama, mlitakiwa muwe wafanyabiashara wakubwa, mlitakiwa muwe viongozi wakubwa, lakini kwa hasadi na nuksi ambazo zimekwenda kutafuna ile neema aliyokujalieni Allah tabaraka wa taala, sasa hivi mnahangaika na kuuza vitumbua. Hakika ya Allah anatueleza inna shaitana yuidukumul faqra, hakika shaitani ametuahidi ufakiri. Na unaposikia shaitani ni minal jinnati wan nasi, kuna majini ambao ni mashaitani na kuna watu unatembea nao ni mashaitani pia vile vile, wanakufanyia hasadi. Jitu lina hasadi vibaya mno, likiona tu mwenzie mambo yanakwenda linachukia ajabu ya Rahmani. Wapendwa, yule bana ile siku alifanya biashara ya ajabu. Aliuza kiasi ambacho jamaa anarudi jioni, kwanza anatumiwa message, anatumiwa na vikripu, anaambia tazama wateja wanavyopishana kwenye duka lako. Jamaa aliuza naye akapata faida. Jamaa anarudi anamkabidhi fedha ambayo yeye mwenyewe akitazama anatikisa kichwa, anasema hapa hakuna kitu cha kawaida kwa huyu bwana. Mara ya tatu akafanya hivyo, biashara ikawa kubwa, mambo yakawa mazuri. Yule bwana akaona ngoja nikae kikao na huyu bwana anieleze vizuri. Sasa huwezi kwenda kumwambia bana mtu una kizizi au mtu uko vipi, hapana. Yule bana akamwambia unaonaje ni kuajiri, uachane na masuala ya uwinga, mimi nataka ukae dukani alafu mimi nifanye mambo mengine na dharura. Akatumia akili. Alafu mbaya zaidi yule mwenye kismati akawa ajui kwamba yeye sasa hapo upepo wake unatembelewa. Kuna wanawake wengine wale mliooa, unajikuta wale wanawake hawafanyi chochote, lakini riziki zao ni kubwa, unajikuta mambo yanaenda. Waheshimuni sana, washikeni. Lakini pia kina mama, kuna mwanaume anaweza kakuoa alafu ghafla mkaona majumba mazuri, mjue kuna kismati kimeingia hapo, na sheitani popote kwenye kismati ataingia kutaka kuwafarakanisha na mambo yenu yaharibike. Kama kisa hiki kifupi ninachokwenda kukitoa, japokuwa kina sherehe ndefu, tutafupisha fupisha ili mambo yasiwe mengi. Wapendwa, yule bana akaajiliwa, alifanya biashara ndani ya mwaka mmoja. Huyu tajiri, huyu bwana aliyekuwa ni tajiri yake, aliyekuwa na duka moja Kariakoo, akafungua maduka matatu makubwa, na kote akawa anambadilisha huyu bwana kama tiara, anamwambia bana, wiki hii utakuwa duka fulani, wiki hii itakuwa duka fulani, kwa sababu anajua wale wengine akiwaweka hawafanyi biashara kubwa kama anaoifanya yeye. Jamaa anatajirika kupitia mgongo wa mtu. Sasa kumbe watu wakawa wanatazama ile hali, wanaona huyu jamaa anabadilika baada, unajua muda mfupi tu mambo yanabadilika. Hata yeye mwenyewe akikaa anasema da, jamaa na kismati na mziwiaje huyu? Yule bwana katika nafsi yake, sikiliza, yani wewe unaweza kuona kismati, lakini siku kheri ya kukudondokea ndipo hapo hapo unapoharibikiwa. Yani ile siku ya kukupa furaha, wewe ndio unavurugwa kiakili na ndio unaharibikiwa. Yule tajiri akawa anawaza anamlipa nini yule kijana, kwa sababu mshahara anaomlipa japokuwa na marupurupu yako mengi, japokuwa naye anapiga cha juu sana, lakini bado anaona kwamba yule hapati, anataka kumpa furaha naye apate chochote kitu kwa kazi anomfanyia, kutoka duka moja la kawaida mpaka matatu, maduka makubwa tena katika ardhi kama Dar es Salaam na pale Kariakoo. Wakati jamaa yule anajifikiria, siku moja akaja jirani yake mwenye duka mwenzie, duka lake lilikuwa la kawaida tu, kapata matatizo lakini hawezi tena kulipa renti kama mnavyojua kodi za Kariakoo zilivyokubwa. Akaja akamwambia, ndugu yangu, naona sasa hivi kidogo najiweza, nahisi hapa mimi nakwenda kufirisika, lakini ili duka langu nikiliuza nitapata fedha ya kwenda kuanza pembeni, hata nitafungua mbele ya duka nitatengeneza kitu fulani hivi, nitaanza kujianza upya, nitaanza upya. Sasa nisije nikalitupa duka hili, ngoja nikuuzie wewe, nikuuzie bidhaa zilizomo ndani na duka lenyewe. Kariakoo kuna utaratibu huo, lakini pia mtu anaweza kukuuzia duka, sio mwenye duka, lakini anakuuzia duka, unampa mnani zile kodi zilizobaki, lakini kuna pesa fulani ambayo inakuwa ni cha juu, kama miezi mitatu minne anaweza kukupangia mwenyewe 500,000 600,000 unampa. Yule bwana akubisha akalinunua lile duka. Baada ya kulinunua lile duka akalichukulia mzigo akalijaza. Siku ambayo ameamka yule bwana anasema sasa ngoja leo nije nimkabidhi, nimsurprise huyu bwana, nimempa duka hilo kwa jitihada alizokuwa anazifanya, lakini kwangu kazi anatakiwa aendelee kufanya, lakini nitamgawia masiku. Kuna masiku atakuwa anaenda kumsaidia mfanyakazi atakayokuwa amemweka katika duka lake, na huyo mfanyakazi mimi pia nitamlipa, lakini asiache kuzunguka kwenye maduka yangu ili riziki endelee kuwa, ili tufanikiwe sote kwa pamoja. Ndo siku ambayo yule bwana akajazwa ndimu, ndo siku ambayo yule bwana akashapachikwa vya kupachikwa, ndo siku ambayo wanasema ng'ombe wa masikini hazai na akizaa anazaa tasa.
Ng'ombe wa maskini hana kizazi. Jamaa alivyofika pale ndo siku ambayo salamu yake ilikuwa ni matusi, wewe unanitumia, huna shukurani, huna kadha. Watu wakajawa maduka mengine, bado unakwenda unaniroga, unatumia, unataka kuchukua nyota yangu. Jamaa akampandikiza maneno yule bosi wake kiasi ambacho bosi wake akaona sasa anadhalilishwa. Mwisho wa siku naye akatamka asema, unanidhalilisha na wewe Mwenyezi Mungu atakudhalilisha mbele au siku hizo ambazo zinazoendelea katika maisha yako. Mimi nimenunua duka kwa ajili yako, ona makaratasi haya hapa. Nimemlipa mtu na nimekukea mzigo, lakini leo unakuja unanitukana. Basi nenda. Yule bana anajuta, anatafuta njia za kumwomba msamaha, hawezi, lakini anajiamini kipawa chake, akaondoka. Wallah wa billah, niko mbele yenu na mbele yenu. Yule bana tunakutana naye anatuelezea kwamba hali ilikuwa ngumu tokea siku hiyo. Uwinga ulimkataa, wenye maduka wote wakawa wanamkimbia yule bana, mpaka pakulala kulipa kodi ikawa inashindikana. Yule bana ikafikia mahala anakula waka mmoja hapa jiji la Dar es Salaam. Ikafikia mahala kutoka pale nyumbani kwake alipokuwa kwenda Kariakoo kwenda kupiga winga, nauli hana. Yule bana akaona sasa Dar es Salaam ishanichoka, ngoja ninyanyuke niende zangu katika ardhi ya Tabora ambapo ndio kwetu. Yule bana nauli yenyewe alionao ya kumfikisha Itigi, akakaa na baadhi ya watu wale walikuwa na dandia dandia zile treni za zamani zile, akazungumza nao, anaambia unaweza ukakata mpaka Itigi, alafu pale Itigi ukifika utakuwa kondakta akiwa anakuja wewe make pale Itigi mara nyingi walikuwa wanapita kukagua tiketi, wewe unashuka unaenda behewa la mbele kule la dereva, unaanza kuja kama titi anavyokuja mpaka unafika kwenye behewa lako, titi kashamaliza kukagua, Tabora umeiona. Jamaa akafanya hivyo, akaingia katika ardhi ya Tabora. Kumbuka huyu jamaa ana kismati, lakini ana fungo la asili, ana fungo alilofungwa ambalo halimpi fursa kupiga hatua, na kila itakapofika siku yake ya furaha ndipo ambapo mambo yanapokwenda kuharibika. Klipu hii usikatishe, klipu hii tazame, kwa sababu mwisho na kwenda kutoa suluhisho ambalo huwa sifanyi masuluhisho hayo katika darasa zangu zilizokwisha kupita hapo mbele. Ikhwani, yule bwana akaingia Tabora, anafika anamkuta mama yake hali mbaya katika ardhi moja pale Liwali, mtaa wa Liwali, yani pale Tabora kuna mtaa unaitwa Liwali, ndo alikuwa amefikia. Hali mbaya, amefika anamtegemea mama yake kwa kila kitu, ndugu zake wengine wako sehemu tofauti tofauti na wenyewe wanajihangaikia, kiasi ambacho hata ule muhogo au kiazi cha kununua asubuhi akala na mama yake hana, na yeye ni mtoto wa kwanza, na yeye ndo kioo cha jamii kwa mama yake, na yeye ndo anamtazamia, lakini kijana anasubiri mama yake akahangaike huko, yeye ndo afanyaje aweze kupata riziki. Lakini bahati nzuri akawa ameingia kipindi cha masika. Nitatoa mifano miwili tu nimalize, alafu nikupe suluhisho. Yule bwana anatueleza, anasema nikaamua kuingia kulima wanasema nani, vibarua. Yani kuna pale Tabora wanalima sana mpunga. Unalima mpunga, sasa akawa anaingia analima vibarua, anaenda mashambani asubuhi, jamani wanaotaka vibarua, anaambiwa haya njoo hapa, washibarua jaruba moja shilingi 5,000, lingine shilingi 10,000 kama kubwa. Basi yule jamaa akawa analima, na ilikuwa ndo kilimo kinaanza. Kwa hiyo kuna kukatua, kuna kupanda, kuna kukatua, kuna kuvuruga, kuna kupanda, kuna kupalilia. Jamaa ndo ameanza kukatua. Basi ikawa kwa siku anakatua hata majaruba, si mshababu, si ana nguvu. Sasa wale wako unaoharibikiwa alafu nguvu hauna. Jamaa akawa analima, anapata pesa, anapata pesa. Yule jamaa akaamua sasa hapa nifanye jambo moja, wala nisichelewe. Akawa anaingia vijijini huko anakusanya baadhi ya nyanya, yani akafungua genge kubwa, kwa sababu sikapata pesa nyingi, kwa sababu alikuwa analima sana. Akienda asubuhi anarudi jioni. Nisikilize ile darsa alafu likompee maisha unaoyapitia wewe yasokuwa na muendelezo, alafu unakaa unasema Mungu ananitihani, ipo siku yataisha mama yangu, tumekaa hapa mpaka unaingia kaburini, hiyo hali haitofunguka. Midhali nafsi yako inakwambia wewe hii sio nafasi yako, nafasi yako ni ile. Basi pambana kufungua hivyo vifungo vilivyopo katika mwili wako na fungua riziki yako iweze kuja. Yule bana anasema nikafungua genge kubwa, nikaona kwenda vijijini na kusanya, kijiji hichi kinatoa vitunguu na kwenda kijiji hichi kinatoa samaki na kwenda nachukua naweka samaki wakavu nachukua, basi genge likamea liko vizuri. Jamaa akaanza kuuza.
Akawa anauza ajabu ya Rahmani, anauza anauza anauza, kikafika kiwango kidogo cha fedha, akasema sasa hapa ngoja nikachukue genge lijae vizuri na nilitanue. Basi akalitanua lile genge. Yani inaweza kuwa matumizi yako ni kama umefika sokoni tu, maana kila kitu unapata. Yule jamaa akalitanua lile genge akajaza kila kitu unachokijua na usichokijua wewe. Hakuna haja ya kwenda katika masoko makubwa. Siku hiyo amelala usiku, ndo siku ambayo mvua ilinyesha kwanza, akapigwa usingizi. Akalala usingizi mtamu ambao hajawahi kupata katika maisha yake yote. Kauchapa usingizi, ndo siku mvua ikanyesha ajabu ya Rahmani, na kila akisikia zile radi bati linapiga papa pa, ndo kwanza anavuta shuka, analala bwana mkubwa. Akalala mpaka asubuhi, wanakuja kumgongea majirani, bana toka twende ukaone genge lako. Kumbe ilikuwa ni mvua ya upepo mkali, ni mvua ambayo kama ni nyumba, na ni siku ambayo baadhi ya nyumba zilibomoka bomoka sana. Lile genge lilisambaratishwa, yale mambao, zile bati, zile vinyanya, kwa sababu ilikuwa ni mzigo mkubwa na lipokaribia na nyumba yao, kwa hiyo huwezi kutoa ukarudisha ndani usiku. Kwa hiyo lilikuwa ni kama duka fulani. Hakuokota kitu, hakutoa kitu, vyote viliteketea pale pale. Bwana anaanza upya. Nisikilizeni. Kila penye kuinuka kinakuja kifungo kinakufunga. Kuna watu wana pesa hapa, kila anapokwenda anapata fedha, ndo maradhi yanatokea, inafikia mahala mtibu mama yake, na darasa linalokuja litakuwa tamu zaidi. Unajaribiwa au umefungwa, darasa linalokuja sio la kukosa. Yule bana akarudi hata mia hana. Sasa kipindi ambacho ndo mambo yanaharibika, yule bwana ilikuwa ni kipindi cha kupalilia, maana mambo yake yanakwenda haraka haraka sana. Yule bana kakaa kama wiki kakonda kwa mawazo. Ikabidi akaanza tena kurudi mashambani anapalilia. Akaanza kupalilia yule bwana, amepalilia, amepalilia, akapata pesa. Akaona hii pesa ngoja ninunue beskeli, akanunua beskeli. Alafu akaanza kufanya biashara ya mbao. Hapa ndo namalizia kwa sababu mambo ni mengi yaliyomkuta. Akaanza kufanya biashara ya mbao. Yule bana akawa anakwenda polini huko, akapata fedha nyingi, anakata mbao, akishakata mbao anapakia kwenye beskeli yake, anarudi mjini anauza. Sasa na mbao unajua ni biashara haramu, kwa hiyo huwezi ukatembea nayo mchana, unatembea nayo usiku. Usiku kwa usiku. Jamani kina mama, nyinyi mabinti, nyinyi warembo katika hii ardhi ya Allah, mmeumbwa kama vile mnataka muumbwe hivyo. Allah alitulia kwenye matumbo ya mama yenu, mkatengenezwa mkatoka warembo, mkazaliwa katika ulimwengu wa Allah tabaraka wa taala. Wazazi wenu hawakubaneni, hawajawabana wakati mnawatoa. Kichwa kimetoka vizuri, Allah akakujalia jicho zuri, akakujalia unapua nzuri, hipsi unazo, mashallah, tena walfurshi marufua, Mungu akakujalia umejaliwa, yani mashallah. Mnatumia uzuri wenu kutapeli fedha za watu. Kuna watu wanatumia jasho kutafuta fedha. Amekupenda na kuhitaji ya kuoe, na wewe unahisi sasa hapa ndo kipindi cha kutumia pesa zake kwa kufuja, na kipindi ambacho inafika deadline kwamba anajua sasa na kuoa, unakuja unamkataa. Naanzisha dua kwa kila ambaye alimkataa mwanamume kwa dhulma, au mwanamume ambaye alimkataa mwanamke kwa dhulma akamuharibia maisha yake, na wewe atakuharibikia hivyo hivyo. Nipo hapa nimekaa, nyinyi endeleeni kufuatilia hizi darasa, alafu mtaona nitakachokifanya hapo mbeleni. Na dua mfano nitakaa hapa alafu nitakuonyesha hiyo dua inafanyika vipi. Huyu bwana anahangaika usiku kwa usiku, kukapakia mbao, kukapakia mbao, anatoka polini anaingia Tabora mjini, akawa anafanya biashara. Anafanya biashara, mwisho wa siku akawa anafata, anachukua kodi, anakodi mbeba mwingine, anabeba mizigo mingine, yule naye anakuwa na beskeli na anakuwa na nini na mbao zake. Ikafikia mahala akawa anasafiri na watu karibia 10 wanaleta mbao mjini. Siku ambayo jamaa akachukua fuso kupakia mbao, si hana vibali, anatembea usiku usiku kwa usiku. Ndo kuna wale jamaa mnawaita maliasili, siku hiyo wamekaa barabarani, wakamkamata jamaa. Baada ya kumkamata anatakiwa atoe fedha nyingi. Jamaa akaruka katika gari kakimbia, mwenye gari kakamatwa, mbao zimetaifishwa. Jamaa akarudi nyumbani na shati yake na suruali yake, hoi bin tabani. Ndo tunakutana naye. Sasa tulifanya nini? Au suluhisho kwa wewe ambao umekusha kuharibikiwa, unatakiwa ufanye nini? Kuna vitu kadhaa nitavitaja hapa, lakini kuna vingine ni lazima tuweze kukaa pamoja. Cha kwanza, Unatakiwa kwa mtu aliyefungwa ili kujifungua. Kwanza kila mwanadamu unayemuona ana ruhani wake. Lazima cha kwanza umfungue ruhani wako. Na msiwasikilize hao wanaopiga kelele huko wanapayuka. Shirki, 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 unaijua wewe. Kuna watu elimu ya tiba ni elimu nyingine, elimu ya tiba ni tofauti na fiqhi, na elimu ngumu ni elimu mbili, elimu ya tiba na elimu ya fiqhi. Kwa hiyo unatakiwa ujue unachokizungumza vizuri. Hii ni darasa nyingine kabisa. Kama ujui, tulia, ukanywe uji, ulale, lakini haya ni mambo mengine yanahitaji elimu. Unatakiwa ufungue upande wa maruhani. Unafungua vipi ruhani wako? Unamuona njiwa huyu. Huyu njiwa tulikuwa na darsa hapa linalozungumzia masuala ya mapenzi. Njiwa anadili katika mambo mengi sana, hasa pia katika masuala ya kiruhani. Unamchukua yule njiwa, inasomwa dua kokote duniani uliko. Kama we hauko, sisi tutafanya kwa ajili yako tukiwa huku. Unachukua yule njiwa au unachukua kuku mweupe, alafu unatoka naye ndani ya nje ya mji, polini. Kuna dua inasomwa, kama uko nje unatupigia video call, alafu wakati tunafanya hayo kwa nia yako unaweka nia, alafu yule njiwa anaachiwa huru, anaruka. Basi ndivyo ambavyo rohani wako ataachiwa huru. Lakini hapa kuna mambo tumeyafunga kidogo, hatuwezi kuyaeleza kinagaubaga mpaka utakapotupigia simu. Namba hiyo inaishia 771. Au unachukua jogoo jeupe pia na mwenyewe unamuachia huru, anakwenda. Lakini baada hapo unafanya nini? Wakati tunafanya shughuli hii, unatafuta mchele. Nafikiri mchele mnaujua, eh? Mchele safi ule, mchele mzuri kabisa. Unachukua mchele, unachukua asali mbichi, alafu unachukua na sukari nyeupe ile. Unachukua bucket au unachukua ndoo. Unachukua mchele vigao kama vitatu unaweka katika ile ndoo. Ndivyo tulivyomuelekeza huyu bwana, na ndivyo alivyofanya. Akahangaika, akapata fedha na mamake akaingia, akamsaidia, vikapatikana vitu hivyo. Kuku akatolewa huru, akaachiwa huru. Lakini katafutwa bucket ya mchele, nani bucket, yani ndoo ikajazwa maji, alafu tukaweka mchele, alafu tukachukua asali tukaweka kidogo, kwa dua maalum haya mambo yanafanyika. Alafu pia vile vile unachukua sukari ya sukari nyeupe unatia katika ile ndoo. Hata ukiwa huko nje hivi vitu vinapatikana, mchele unapatikana, asali inapatikana, na sukari nyeupe pia wanaweza kuwa wanatumia kwenye keki, wanatumia katika juisi. Yule bana akatumia kukoga, unayakoga yale maji kwa muda wa siku 3. Mchele, asali pamoja na nini? Na sukari nyeupe. Na kwa dua tunaoifanya akakoga ndani ya siku 3. Mchele una kazi gani? Una maajabu makubwa sana. Ndio maana unaonaga hata kwenye harusi mtu akiwa ametoka kuoa wanachukua mchele wanamrushia hivi kimasomaso, mwanangu simuone, kwa jicho la hasidi, kwa jicho la nini, anaingia ndani. Ile ina maana kubwa sana. Sasa yale maji yake ya mchele, unajua mchele unapokaa katika maji, wewe unafikia mahala yale maji hata kama ni meupe vipi yanabadilika na kuwa kama maziwa fulani hivi. Pamoja na asali, asali ni tamu, uwe mtamu kama asali, lakini sukari nyeupe ni sukari adimu, lakini pia ina maana yake. Yule bana akatumia kukoga ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 yule bana tukamwambia sasa unatakiwa utoe swadaka. Anatakiwa atoe swadaka. Unachotakiwa kukifanya, unachukua sufuria. Ukishachukua sufuria, unatafuta vitu vifuatavyo hiyo siku ya tatu. Cha kwanza ni habati nuksi. Hii habati nuksi unaitafuta, lakini kuna fusho safi. Ukienda kwenye maduka haya mlioko nje huko duniani huko, tutakuelekezeni kitu gani mtachukua. Fusho safi. Alafu unachukua miski nyeupe. Alafu unachukua kitu kimoja kinaitwa mwanga jini. Mwanga jini. Utakufikiaje huko uliko Marekani wapi, tunajua utakufikia vipi. Lakini pia vile vile unachukua hizi coins hizi fedha hizi za 500 500 zile coins sasa zinatakiwa ziwe na idadi ya nguvu yako. Hapa ndo tunakwenda kwenye utaalamu. Yaani unazipata vipi hizi coins? Yaani zile 500 500 ziwe ngapi ili kujua we power yako na nguvu yako na unataka kufunguliwa kiasi gani. Tunachukua jina lako. Hii narudia sana, jina lako. Kama hospitali vile wanatakaga jina lako. Jina lako na la mama yako. Tunabadilisha kutoa katika lugha hii ya Kiswahili tunapeleka katika lugha ya Kiarabu. Kila herufi ya lugha ya Kiarabu ina namba yake. Tunazibadilisha lile jina lako na la mamako linakuwa ni jina lakini linasomeka kwa namba. Tunajumlisha kwa 12.
Baada ya kujumlisha pia tunagawa kwa 12 mpaka tupate idadi isiyowezekana, isiyojulikana. Ndio tunapata idadi ya kujua hizi 500 500 zinatakiwa ziwe ngapi. Kuna mwingine 500 500 zinatakiwa ziwe 200 ambao ni sawa na 100,000. Kuna mwingine zinatakiwa ziwe 400 ambao ni sawa na 200,000. Kuna mwingine zinatakiwa ziwe 300 ambao ni sawa na 150,000, ambazo kishazichukua hizi zinawekwa katika sufuria na zinawekwa pamoja na hiyo michanganyo niliyohitaji hapo awali. Lakini pia vile vile kuna kondoo mweupe kakaa pale mbele. Sasa wewe ulioko Marekani huko unachukua hivyo vitu huko, sisi huko tunakuwa tuna kondoo. Alafu wakati wa kukoga, kwa sababu wakati tunafanya hiyo dua, wewe unapokuwepo huko, hata kama utakuwa umetupigia tu kawaida hivi, unatafuta nguo nyeupe ndo unavaa. Yani suruali unatafuta ile suruali nyeupe na t-shirt cheupe ndo unavaa. Kwa sababu tunakwenda katika ufunguzi, unatakiwa uvae vitu vyeupe. Alafu ndo inasomwa dua sasa. Dua zinazosomwa ni hizi hapa. Cha kwanza unasoma Inna fatahna laka fathan mubina. Hii sura unasoma hii suratul Fathi unasoma mara 7, yani mtu anasomewa mara 7. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wayansuraka Allahu nasran aziza. Hii sura inasomwa mara 7, alafu unasoma suratul Fatiha mara 7, alafu unasoma Ikhlasi mara 7, alafu unasoma Alam Nashraha mara idadi ya lile jina ambalo lilipatikanwa baada ya kupata idadi isiyogawanyika kupitia jina lako na la mama yako. Kama tumepata Alam Nashraha 3000 zinasomwa, kama ni 2000 zinasomwa. Alafu baada ya hapo unasoma dua ya Alam Nashraha. Hii dua inasomwa hivi: Alam nashraha laka sadraka ya ilaha, inaanzia hapa, ya ilaha al-awwalin wal akhirin nas'aluka biqawlika alladhi qulta lahu fi haqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizrak alam nashrah laka sadraka an nas'aluka an tashrah lana sadrina wa bil ismi alladhi sharahta bihi sadra nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam وبالإسلام يا سلام يا الله يا الله يا إله الأولين والآخرين نسألك بقولك الذي قلت له في حق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك يا وزر من لا وزر له يا الله يا الله يا الله. Mpaka unafika mahali unasema ونسألك بقولك الذي رفعت به السماوات وبسط الأرضين ورفعنا لك ذكرك يا رافع يا ذاكر اذكرنا بذكر. Hapa kwenye udhkuruhu au udhkurha unataja jina la mkusudia. Kama ni wengi, udhkurna bidhikrika alladhi yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhana faqina adhaban nar anta wiqayatina min alqaumi adh-dhalimin. Unakwenda mpaka kwenye raha pale. Fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra nas'aluka an tuyassir bitaysiri minka ya Allah ya Allah. Unapiga hiyo dua, unamaliza ile dua, alafu anachukua vile vitu michanganyo yake yote, akiwa kavaa nguo nyeupe, kavaa hiyo michanganyo nilokuelekeza, alafu ananyanyua anajimwagia kwa mpigo mmoja yale mapesa, yale madawa yaliyowekwa yote anampiga katika mwili wake. Kama amefungwa kichawi, utamuona mtu anavyotetemeka. Yani tena unatakiwa uwe na mtu, utaona hasa kuna vitu vinakutoka na ukitoka hapo uko salama. Wallahi wabillahi, nimekaa kwenye kiti hiki nakwambia haya maneno. Kama uamini wetu ingia, alafu utaona mambo yatakavyokuwa. Kama ni jini umetupiwa, huyo jini atatoka papo kwa papo. Lakini kitu kikubwa kinachofanya kazi hicho ni lazima upate kutoka kwangu. Hicho kitu hakipatikani, kinapatikana ni adimu sana na gharama yake ni kubwa. Kwa ukiwa unakuja kwetu uje umejipanga, kwa sababu hicho kitu kinaitwa mkingwa zagamba. Mkingwa Zagamba. Ndani ya mkingwa Zagamba kuna dawa aina 5. Hizo dawa zinafanya kazi kuondosha hasadi yoyote, jini yoyote, uchawi wowote ulokufunga. Baada hapo nenda akafanya biashara hata ya vitumbua, utaona mambo yanavyotoka na mambo yatakaa sawa. Huyu bwana tumempigia, baada ya kumpigia tule jambo cha kwanza, kila kilichopotea kikarejea. Unajua ilikuwaje? Baada ya wiki anapata simu Dar es Salaam, anahitajika arudi Dar es Salaam, na anayemtafuta ni yule tajiri yake, yule yule wa mwanzo.
Jamaa anatumiwa nauli, hata nauli hana, anasafiri hata ya kunywa maji hana. Anafika anasema tokea siku fulani, na siku inayotajwa ndo siku ile tulikuwa tunafanya dua, napata tabu usingizini na kuota ajabu ya Rahmani. Hii pia dua kama mtu unamdai, usijeuli, si khabith la amal. Na hii dua hata kama mtu unamdai, sijeuri, si khabith la amal, anajifanya yeye atoe, wallahi atakuwa na kuota umemshikia upanga na ukiusugua kwenye shingo yake anaumia. Ataamka asubuhi anakutafuta akulipe fedha yako. Yule bwana anasema nimekuota, nafsi yangu inahangaika, napata tabu, napata dhiki, nimeota ndoto, mimi nipo katika hubuti kubwa na wewe upo katika iza, alafu pia mimi nakuja kukuomba msaada, wewe unaniambia ulinidhulumu haki yangu, nikajikuta mimi napata dhiki, nimekutafuta wiki nzima, namba zako nilikuwa sina, nimekutana na rafiki yako ndo akasema anazo namba za huko kwenu ulizonazo, ndo amekupigia, naomba nikupe haki yako ya duka, lakini naomba tuendelee kufanya biashara, na sasa hivi nataka tuende China wote tunarudi, ujue biashara ikoje na uweze kusimama. Yule bwana mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni tajiri, na hapa alhamdulillah tunachokitaka sisi anatuletea, kwa sababu sisi ndo sababu, Allah ndiye mfanyaji. Sisi ni sababu, Allah ni mfanyaji. Kama mtu unamdai, wallah wabillahi atakurejeshea haki yako na utarudi baada ya vifungo kufunguliwa. Njoo kwa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, lakini usikose kwa watu mliopo Tanzania na wengineo kupata kitu kinachoitwa Mkingwa Zagamba. Ni dawa hatari na inauzwa kwa gharama kubwa, lakini ni ufunguzi mkubwa wa maisha yako. Alafu baada ya hapo ndo mnachukua yule mnyama mnamchinja, damu inamwagika chini, lakini yule mnyama, yule mbuzi, wewe unayefanyiwa hutakiwi kula, na wewe ambao umefanyiwa dua hiyo ndo unatakiwa umtoe sadaka. Kama haupo wewe, basi shekhe anaoifanya awatafute watu wasiojiweza. Kwa wale mlioko nje, watu wapo miskina katika ardhi ya Tanzania, tunawapa wanakwenda kula nyama. Kuna mtu anakaa nyama anakula sikukuu mpaka sikukuu, Idi mpaka Idi, au kwa kuna sherehe kwa jirani, lakini ukimpa na kuombea dua. Mwenyezi Mungu akujazeni majaza mema, akupeni imani, kwa sababu aliyefungwa bana kujifungua ni mtihani. Wa aqul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.